Jamaa kachimbuka umu umu tunamokaa sisi, naye kachimbuka umu.
Humu ndani.
Sasa Ngulego kugeuka anamkuta yule mjomba wa Kizulu kakaa chini kwenye kiti kwa kando.
Mm. Mm.
Ngulego pale pale katoa moto.
Mm.
Anambia wewe nama uyambalegisa ubra wangu from Johannesburg to Cape Town man. We are feeling hapa man Cape. Ndiya kubonisa we are feeling hapa. Mzulu katepeta.
Mm.
Anaona kabla mimi sijavamia nimevamiwa.
Mm. Mm.
Katepe yule Mzulu.
Katepeta.
Mi kule kule na mimi nimetoa mkwaju. Bunju naye katoa mkwaju. Wabongo wote pale ndani wako kama mtu nne wote wame paralyze.
Tulia.
Pale pale tunaambia wewe wajomba, si hatuna noma na nyinyi. Hatutaki, hatuna matatizo na mtu yeyote hapa Mbongo.
Sisi shida hawa wawili tu.
Huyo hapa mtu mbili hao wamekuja hapa kwa kazi.
Mm.
Puma na wewe na unaambia nimemshika ule Mzulu.
Mm.
Na mwinu ile namuinua hivi.
Namuinua.
Kumbe ule Mzulu ana okapi mfukoni, au sio bwana?
Mm. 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 Mm.
Anaonekana na Ngulego anatia mkono mfukoni.
Mfukoni. Mm.
Unaambia Ngulego hapa hapa akailiza. Wa!
Kwenye mkono.
Wabongo pale bwana. Vipi wewe? Utakuja wewe, tulia. Hata kelele hapa. Tulieni. We mbongo pia tunaondoka naye, mbongo analia Babu Sefu hiyo.
Ah.
Wajomba, mimi sina noma bwana, mimi nimetumwa. Ambaye wewe si ndio umetumwa mlengeshe huyu?
Mm.
Babu Sefu hiyo conversation ni ndogo tu, wewe si umetumwa mlengeshe huyu?
Mm.
Ngulego kishapiga hii pale pale.
Ya shingo.
Bwa!
Mbongo huyo.
Kampa Mzulu pale pale alipokuwa mimi nimemshika.
Mzulu. Mm.
Mimi si nimemshika, kampa hapa.
Mm.
Mzulu anaangalia kapiga hapa. Bwa!
Ya pili hiyo.
Imetokea huku Babu Sefu. Jamaa yule anaenda chini tu. Mlango ule si umefunguka hivi, basi anaangukia nyuma ya mlango.
Mm.
Ngulego anambia, Masambeni. Umsebenze upelelenga hapa. Anaambia kazi imekwi, twendeni.
Imekwisha ule mbongo.
Mbongo analia Babu Sefu kumwangalia hivi, kaona da, huyo ndugu yetu atatupa lawama.
Mm.
Atatupa lawama. Nikamwambia wewe mjomba, tunakupa PI. PI, unaisikia PI? Yani kesho upande treni urudi zako Johannesburg.
Kapeke habari.
Yani kesho upande treni uende zako Johannesburg. Poa mjomba, alafu naambia ninyi wabongo mnapokea watu. Wewe bwana brother, si hatujui bwana wako wamefuata kitu gani hapa. Nikamwambia poa basi haina noma. Naambia Babu Sefu tunatoka nje. Tutoka nje. Mama katika ile nyumba, watu ndani ya ile nyumba ile, so wamesikia moto ule.
Mm.
Tutoka nje, tuko kimya kimya. Ni hamna mtu aloshika bunduki wala nini. Kimya. Lakini Ngulego mkono kauweka hapa.
Mm.
Tutoka nje, gari ile imekuja, pa, imeingia ndani ya gari, hao tunaondoka. Kidonge twarudi mpaka geto, twarudi geto. Kidonge anataka arudi zake Johannesburg.
Mm. Mavidebe.
Bwana, mi bwana hapa sitoweza maisha yenu haya bwana. Mimi narudi zangu Johannesburg. Ambaye nini, mtoto wa kiume wewe utoweza nini?
Tula bana.
Wewe ulikuja hapo ukajua ni nini tu, au sio bwana?
Mm.
Sasa sikiliza, hapa wewe hapa kufai. Sema kusanya vitu vyako, hii usiku mimi natoka na wewe na kupeleka sehemu nyingine.
Mm.
Unaona Babu Sefu bwana.
Mm.
Basi akakusanya vitu vyake nini pale, au sio bwana? Kule Ngulego anambia ikanjani, Ngulego anambia mina nikupay back. Ras Kadjole, nikupay back. Yaani kwamba mimi nimekulipa, au sio bwana?
Mm. Mm.
Yale tulofanya kule kwa Langa na mimi nimelipa kwenu, nimeshalipa yani.
Nimelipa. Eh. Na maana tudaiani hapa.
Hatudaiani, nimelipa. I pay back man. Zozindo uyenzayo mina pale kwa Langa station ngoko ni pay back man. Nikamwambia grand, naambia Bunju umsikia au mjomba? Ndo siku ile alonichukua hapa kwenda mahakamani. Nimekwenda kwenye tukio. Anaambia kitu keshalipiza hii.
Mm.
Bunju anaambia Ras Kadjole, da. Babu kubwa kichangu, lakini sikufikiria hivi. Nikamwambia yani kumbe wajomba ungekuja kuniua kama ningekuwa peke yangu igugu letu.
Tunajua Wazulu walivyo, na hata ungejua geto wale ungekuja kuharibu.
Mm.
Naambia Bunju, mimi naondoka naye huyu na kwenda naye mwacha wapi? Naenda kumwacha Salt River kwa kina Taliata geto.
Mm.
Sasa kule ndo atatulia na wale wajomba. Sio hapo hapa geto vipi? Naambia hapa paacha hivyo hivyo geto hapa. Kama hamna mtu tunaacha funguo ndani ndo fresh kwanza pawe hapa hamna mtu.
Mtu
Wewe vipi? Mimi narudi zangu Belleville. Huu usiku sio narudi zangu Belleville leo hii. Nikamwambia fresh. Wewe Ngulego, mimi naniambile Cape Town. Man. Niambile Cape Town eh. Mimi nanaamba sekaya man kwa majita wangu. Anasema yeye anaenda kwao kwa machizi wake.
kwa majita yake.
Nikamwambia grand mda kwetu. Mimi napanda na yule Babu Sefu nampeleka Salt River kule. Natoka tena Salt River narudi zangu tena Rylands. Nikaingia zangu ghetto. Babu Sefu mle ndani na kijimkeka changu, au sio, na tasbihi yangu mle ndani.
Mm.
Basi Babu Sefu sikufichi, nilifikia chooni nikajimwagia maji, nikajimwagia maji, nikapiga suna pale, nikapiga suna.
Tia uzu kapiga suna,
Babu Sefu, yani nilishinda usiku mzima.
unaomba
Namuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hapa nilipofikia wapi? Na ninapokwenda na kwenda wapi? Mimi nimeambiwa na huwa kwa upanga atakufa kwa upanga. Mungu nilinde. Babu Sefu machozi yananitoka pale kwenye kijimswala changu kile.
kwenye mswala.
Piga uradi sana Babu Sefu. Mpaka swala alfajiri nikaiswali pale pale niko chini. Arosto sina Babu Sefu. Kwa sababu ikinijia zile picha arosto sina, sijisikii kuvuta unga Babu Sefu.
Mm. Una matukio yale. Mm.
Mpaka siku ya pili asubuhi. Ile ilikuwa Jumamosi. Nasema hii itakwenda hivi mpaka lini? Hawa yani tayari maisha haya yalivyo. Yani mi Babu Sefu ndo maana yani ukiniambia Cape Town sometime kichwa
Kinakuuma, unafikiria mambo aliyofanya
kinaniuma. Inakuwaje pale Cape? Lakini namshukuru Mungu sana, ninachomshukuru Mungu Babu Sefu, sijafanya kitu kibaya kwa ndugu zangu wa kibongo,
wa Afrika, Kitanzania.
Sijawahi kumfanyia mtu tukio lolote baya.
Mm.
Hicho ndo ninachojivunia, yani kama asili, yani nilivyokuwa sitaki kuwafanyia ndugu zangu, yani ndo kinga yangu naona. Lakini ningemfuatiza Bunju ile kwenda kuukaba watu mageto sijui nini, ningekuwa nina doa baya sana.
Mm. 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 Kwa Watanzania wenzako.
Ushaona Babu Sefu, lakini hicho ndo ninachojivunia, yani sijamfanyia mtu yoyote kitu kibaya mbongo.
Aha.
Hivi kweli mimi nitatoka hapa? Mimi nitatoka hii South Africa kweli? Babu Sefu ilikuwa na time mingi nalia peke yangu ujue.
Mm.
Nikikaa hivi nalia mimi mwenyewe kama mimi Babu Sefu, kwa vile ninavyofikiria yale maisha. Hii inakuwaje mimi? Mimi naona kama hivi ninavyokwenda naye matukio, mimi mwisho wangu itakuwa lini? Wapi? Babu Sefu ile usiku nikaswali alfajiri asubuhi. Nikakunja kimswala kile, nikatengeneza kokteli yangu. Ile kokteli inafika nusu, Mr. Lee ananigongea. Abdul, mbia salamu alaikum, alaikum salam. Today we going the Blue Down petrol station. Nikamwambia okay Mr. Lee. What are you doing? Naambia I'm in toilet. Yeah, come quick. Kumbe mimi nishaingia toilet, naambia niko chooni. Kumbe mimi nishaingia chooni navuta. Nikavuta, nikavuta. Nikapitisha muda kidogo nikatoka. Natoka na yeye ndo anatoka ndani. Akaniangalia kwenye uso, Babu Sefu, hujui hata wewe, mimi hapa nikija hivi nikikuangalia kwenye sura nakujua leo Babu Sefu hayupo sahihi.
Hayuko sawa.
Sio vile tunavyopokeana. Ndio maana unaambua mboni ya macho haifichi.
Mm.
Basi mimi nikatoka kuangaliana na Mr. Lee. Mr. Lee ananiambia, Abdul, you are not right today.
Nikamwambia no Mr. Lee. Anambia no Abdul, you can't lie man. And I think also you didn't sleeping today. Anaambia pia nafikiria we hujalala, usiku hujalala le.
Hujalala usiku jana.
Usiku wa kuamkia leo we hujalala. What the problem, Abdul? Oh, what you going to do in Gugulethu? Anaambia nini unachokwenda kukifanya Gugulethu? Naambia nothing to do in Gugulethu. Anaambia no. There is something you doing in Gugulethu. Anaambia kuna kitu unakifanya Gugulethu wewe. Nikamwambia Mr. Lee, nothing I doing in Gugulethu. Anaambia no, no Abdul. Me I know there is something you doing wrong in Gugulethu. Anaambia kuna vitu unavifanya makosa Gugulethu. Nikamwambia no Mr. Lee. Anaambia don't lie Abdul. Get in the car, let us go. Anaambia usinidanganye, ingia ndani ya gari twende zetu.
Wenzetu.
Naambia Babu Seif, nafungua mlango wa nyuma naingia nyuma. Kiti kile Babu Seif nikiegemea hivi. Kiti cha mbele kile nimekaa kimya.
Kama kibao.
Yeye ndo anaendesha gari mwenyewe. Babu Seif machozi yananitoka, anadondoka chini.
Nikifikiria majanga aliyofanya.
Majanga alokuwepo na sijui ataendelea vipi. Kama sasa mpaka inatokea watu wanatoka Johannesburg wanakuja kumtafuta Bunju. Sasa yule na anaporudi kule kwenda kupeleka message inakuwaje? Nimeambiwa wajomba pale geto wamelikimbia. Wote pale geto ikabidi waliache.
Maiti wakaacha humo ndani.
Wameacha maiti na wote wamekimbia. Wengine wakaenda Durban, wengine wakaenda Port Elizabeth. Yaani walivyotoka mle ndani wametoka kila mtu katoka na kibegi chake.
Nduki.
Sababu utaiambia nini polisi? Imekuwaje humu ndani kwenu kumetokea shooting kama hii? Na maana mnajua wabongo team, wengine PE, wengine Sadana Bay, wengine yani wametawanyika.
Najua.
Yule jamaa Babu Seif kazikwa na site. Kazikwa na site. Unaambiwa sasa kumbe Ngulego ile tukio lilivyotokea Ngulego kule anakwenda.
Mahakamani. Ah, huko.
Kule ule mtaa ule na mahakamani anakwenda, lakini shahidi hakuna. Yule shahidi aliokuwa anakuja kusimamia ile kesi hakuna.
Kesi ile.
Kenda mahakamani mara 4. Mheshimiwa ka dismiss case.
Kaifuta. Hamna ushahidi.
South Africa Babu Seif ukenda mahakamani mara 3 ya 4 hakuna ushahidi, hata iwe mada haikuzuii wewe. Watu wana flash. Kwa sababu hakuna wa kuongea na wewe, hakuna wa kutoa ushahidi pale.
Okay. Ehe, Ngulego?
Ngulego alikuwa anakwenda kule, ana washikaji zake West Side nao. Anakwenda kule anapata habari za pa.
Za pale.
Bwana weyaza lo ni wai 120 man. Bangena pa bashuti mtu mmoja pale, wamempiga risasi mtu mmoja na bongo mani wote wametawanyika mule. Wamekimbia. Ageko lo mtu ma street atengise nsangu hapa ma iswazi. Kumbe wale yule kuuza ile swazi pale ile maeneo yote walikuwa wanajulika.
Wajulikana.
Anaambia sasa, wanaambiwa Ngulego sasa hivi hamna mtu wa kuuza swazi, wa bongo wamekimbia kwenye ile geto lao. Wangene babandu bamtubule lo mtu man. Atatilwe na polisi mani hatuyazi. Naomba kachukuliwa na polisi hatujui tena nini kinaendelea. Dawa wiki moja narudi pale Gugulethu, ndo Ngulego ananiambia hiyo. Anatuambia hiyo lo mtu atatilwe na polisi. Mabongo mani babalegile ngapanzi. Anaambia wabongo mani wamekimbia.
Wamekimbia wote.
Mimi namuuliza Ngulego. Au Ngulego loi kesi mani yambile ma. Paikoti ma. Namuuliza kesi yako inaenda vipi? Anaambia mani dismiss man. Kesi dismiss. No witness there, my brother. Anaambia hakuna shahidi, kesi imedismisiwa. Igrand man. Zo zindo za amba kashe man. Anaambia hivyo vitu vinaenda hivyo
Ndio hivyo.
Afu nantate mila niambile itorongweni man. Anasema yule mwanamke anataka mimi nichukuliwe niende jela. Andishali itorongwe man. Itorongwe yangu igraves man.
Sasa wale wa kuambiwa kule mahakamani kama shahidi ameuliwa,
Lazima waambiwe.
si atashukiwa yeye ndo amemuua.
No witness Babu Seif. Kama yupo aje atoe ushahidi alomwona kama ni yeye. Ndio ilivyo South Africa. Kama yupo shahidi alomuona shahidi huyu alipigwa risasi na huyu, aje atoe ushahidi.
Aliniona mimi mm.
Kimya. Umeona Babu Seif, na South Africa hicho kitu nakukumbushia tena, hawataki kabisa ushahidi.
Mm. Mm. Hakuwa kabisa, tofauti na Bongo.
Yani hawataki, wanauogopa.
Mm.
Shaona Babu Seif bwana.
Mm.
Anaambia ageko lo mtu man, astendi nami pai court.
Mm.
Anaambia Ras Kadjole. Andikukeleli man, andiyazi man, nitakupei imalini man. Anaambia mimi sijui nitakupa hela kiasi gani.
Kiasi gani? Ehe.
Anaambia Ngulego, ubra wangu wena man. Andiyazi mina andifuni imali kuwe man. Mimi sitaki hela kwako man.
Mm.
Anaambia wewe na ubra man, ubra wa gazi mtakwetu wewe. Anaambia wewe ni ndugu yangu wa damu wewe. Anaambia Ngulego, mina niambile andifuni kuteta kakulu ngapa man. Naambia mimi nakwenda zangu sitaki kuongea sana. Uyambile Ras Kadjole, naambia niambile man. Tuzabonana next week man. Anaambia moja bafu wetu. Tuzabonana next week, next week. Naachana naye yule Ngulego pale Babu Seif. Mimi narudi zangu naenda zangu Rylands. Mi Babu Seif ilikuwa ikifika usiku kule Rylands nikilala, kuna watu wengine nawaona Babu Seif.
Usiku unawaota ni
Kama tukio kama ile tukio moja la chainsaw limekaa sana kwenye kichwa changu.
ndio kumkata mtu na chainsaw
Limekaa sana Babu Seif. Sikufichi. Hata hapa hapa yani inaweza kapita mwezi nini, lakini naliota. Kama jana hii, jana juzi kuamkia jana nimeota ile mifuko mieusi.
wakati unamtia mtu kwenye
Lakini nimeota Babu Seif mimi naiokota sehemu mifuko mieusi, lakini ndani ina mtu.
ina mtu.
Sasa sometime hivi vitu Babu Seif unajua kichwa kama yani kama memory card. Yani vile vitu vinavyopita katika macho yako na kuvifanya kichwa ndani ya kichwa vinanata.
Vinarudi vina rewind yani.
Vinajirewind yani. Paka juzi nimeamka paka nikakaa na nikapiga dua usiku. Na asubuhi yake nikaamka nikaenda zangu msikitini kuswali.
Katika matukio yote ile tukio la chainsaw la kumkata mtu na chainsaw ile ilikuwa ni tukio ambalo ni kubwa sana.
Tukio la kutisha Babu Seif, ni kutisha. Yapo mengine lakini ile chainsaw ilikuwa kali Babu Seif. Na yule mwanamke anawaza kama nitakwenda Cape Town nitaka niende nikamuone Warda kafikia wapi au yuko hai.
Warda.
Babu Seif.
Jamani, tujitahidini kuchanga michango tuende tukamwone na Warda. Je, maana Warda ndo alimpa ile dili la kukata mtu kwa chainsaw. Tuchangieni jamani, bali tuende South Africa tukamwone Warda, tukamwone Ngulego, tukamwone mama ule akikosa, tukamwone Mr. Lee, tukamwone Mr. Jalali.
Mr.
Umeona?
Jalali. Da.
Tukaone watu mbalimbali ambao kwenye story ambayo tuhadisia Ras Kadjole, tukapata kuwaona. Mimi natamani kuona Gugu letu, natamani kumuona Ngulego, kwa sababu kama hii ya leo ya kukata kiganja na kiganja kile kikachomwa kwenye mafuta alafu kikatakata kikaliwa kile kiganja kile, da se.
Alafu jingine Babu Seif, unaweza ukaona hichi kitu cha ajabu sana. South Africa kuna masoko ya kuuza dawa za asili.
Masoko.
Soko la kuuza dawa za asili. Ukienda kwenye zile unamuuzwa dawa za asili Babu Seif, hata kwa siri ukitaka unapata viungo vya binadamu. Kuta vimekaushwa nini.
Sasa hivi wanavyochukua huku wanapeleka kule mazagazaga.
Sijui
Eh?
Babu Seif.
Maana sasa hivi Bongo imeingia, mtu akikushika bega tu hivi pap imeondoka.
Rasilimali imeondoka.
Sasa Ras Kadjole katika pita pita zako mtu asije akakugusa bega bwana.
Bwana.
Ukakuta vyombo vyote havipo.
Mi kwanza sina urafiki huo wa kusalimiana na mtu hivi.
Eh. Sasa mtu hakujui, anakuja tu nyuma yako anakuambia wewe mzee samahani bwana. Unakuta huko chini vyombo vyote vimeondoka.
Imeondoka.
Eh.
Basi Babu Sefu, mimi kenda zangu Rylands, kenda zangu kupumzika kule Babu Sefu.
Ngulego.
Sasa Babu Sefu nilipokaa kule na hii wiki mbili hizi, kisha niambatanisha katika matukio tofauti tofauti tofauti.
Tofauti.
Nikasema Ngulego wewe mwache kwanza akae, mimi nipige nifanye kazi zangu.
Mpige kazi
Nikawa sasa natembelea sana kwa Langa.
kwa Langa.
Nikitoka pale Rylands naenda kununua unga kwa Langa, sendi huku Guguletu. Manake pale Cape Town location zilizokuwa karibu na Cape Town ni location mbili tu za watu weusi.
Tu basi
Kwa Langa, Guguletu.
Guguletu.
Nyingine hizo ziko mbali. Basi nikitoka Rylands kwa miguu pale navuka tata naenda zangu kwa Langa kununua unga. Sasa ukitoka kule kwa Langa navuka highway. Alafu unaingia kuna kijimji fulani cha Kaladi. Alafu ndo unatokea Rylands. Siku hiyo Babu Sefu na rosto kama saa 5 usiku. Nikasema leo naenda kwa Langa leo. Huu usiku naenda kwa Langa. Nikaenda kwenye chooni kwangu pale nikafungua choo. Nikatoa mkwaju. Kutoa nikaufuta glisi. Kutoa magazini una risasi 6. Nikalodi, nikajirodi. Mr. Lee anauliza, Abdul, where are you going in this night? Nikamwambia, I'm going to the shop. You going to the shop? Nikamwambia, yeah. Kutoka pale unaomba Babu Sefu, nikapita Golden Dish Highlight Supermarket, nikavuka barabara ng'ambo. Huko nyumba zote za makala hadi Babu Sefu. Nikaanza kuchochora. Mpaka unataka kuifikia kwa Langa kuna shule moja ya msingi. Hiyo shule fence yake unatembea kando ya fence. Huku vichaka. Unakwenda mpaka unaipata barabara ya juu ambayo inavuka highway za kutoka Cape Town kubwa. Ukiteremka ndo uko kwa Langa. Basi unaambiwa tata tata nafuta ile shule. Au sio bwana? Kumbe huko kote nilikopita kwa makaladi huko. Makaladi washaniona. Wananifuata nyuma.
Nyuma.
Sasa kila wakicheki huyu jamaa anakwenda wapi, mimi nakwenda kule kwenye vile vichaka. Ndo kuna njia kule ya kuchochora ya mguu na binchukia kwa Langa.
Kwa Langa.
Kuja kugeuka nyuma naona watu watatu wananifaa. Alafu wako spidi, alafu kuna nyonyota baridi usiku. Mimi cha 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 nikaanza nasema hawa wewe ngoja waje tu. Sasa kila wanavyokuja na mimi nakaa mpaka ule mwendo sasa unakwenda kama kutroti troti tarati kidogodogo ile ta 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 na troti mpaka nafikia sasa kuinuka katika ile bridge ile.
Unakata taratibu. Unaja kujump bridge.
Nasikia wale kaladi, we awe stop mda kwetu, wakapiga risasi juu, naambiwa. Mimi sasa ndo nimeshapanda katika ile lami ya daraja ile. Nikaona hawa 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 da hawa na mimi nikatoa kutoa ile kimya kimya, Babu Sefu hapa hapa kwenye bega, na mimi nikapeleka be be, hey, je, it's got gun.
Nawaweza.
Na wasikia unaambia wakarudi kwenye nyenge. Mimi nikapanda juu ya daraja ta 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 mpaka juu. Sasa ukiwepo pale juu ya daraja unaona chini ile fence ya shule mpaka ku wenzetu kile kijibarabara cha miguu, lakini wenzetu wamekiweka nguzo za taa.
Unawaona
Mimi nimepanda juu na waona wale makala. Basi walivyosikia mimi nimejibu tu zile mbili, bwa bwa. Nimepanda juu ya daraja na wakuta wamesimama kule kule, wananionyesha,
vidole.
wananitukana. Nikuangalia nikaona wenyewe mmestop huko. Mimi siongei sana. Huyo nikateremka nikaenda mpaka kwa pusha, unaambiwa.
Pumbavu.
Nikachukua unga. Babu Sefu roho ilikuwa imebadilika, unavyoiona South Africa, ndo Ngulego alishawahi kunambia, Abdul Ras Kadjole, if you are weak you going to die quick here in South Africa. Yani kama uko mnyonge utakufa haraka. Be strong Abdul.
Be strong.
Kadjole anaambia Kadjole, be stronger. Nda kwetu man. We no malume man. Indoni you want to be ufana na mfazi. Anaambia we mwanaume usifanane na mwanamke. Ndo nakumbuka Ngulego nini ananiambia, yani ukiwa mdhaifu hata Watakumaliza.
Wanakumaliza.
Mambo nikaenda nikanunua unga kule. Nikavuta kwanza kule kule.
Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nyange pale Kepu.
Nyange ndugu yake nani huyo?
Huyo mtu hapa hapa Mbongo anaitwa Nyange, alikuwa sijui ndugu yake nani, alikuwa anauza ngada pale pale.
Sio ndugu yake Daudi huyo?
Kuna mtaa pale kwa Langa unaitwa Hubu Sana.
Mm.
Hubu Sana Street. Ukitoka kanisa la Katoliki mtaa wake. Mtaa unaingia Onyange anakaa ndani ya nyumba, kaoa, kazaa watoto wawili, yeye ndo anauza unga. Mimi kuingia nikanunua unga. Sikumwambia mtu kitu.
Mm.
Kwamba njiani sijui nimekutana na watu ni sikumwambia mtu badala kuchukua unga ule nikavuta nikavuta.
Mkula buyu.
Inaenda saa 6 hiyo. Wenyewe wananiambia bwana Ras Kadjole unaenda unarudi tena Guguletu. Wao najua mimi nakaa Guguletu. Nikamwambia mimi ninarudi. Sasa kulikuwa na mshikaji wangu pale mmoja anaitwa Chandra.
Mm.
Au sio, naye mte yupo hapa sasa hivi. Tena hivi juzi juzi kaja, sijui katoka jela gani India huko karudi hapa. Unaambia, anambia Ras Kadjole unakwenda Guguletu kweli saa 6? Naambia mimi nakwenda saa 6. Bwana kicha wangu unajiamini nini? Nikamwambia kama kawaida mwanangu, si unajua. Anambia mimi nakuaminia trader. Nakuaminia mwanangu. Twenze tu nikusindikize. Akanitoa mpaka kituo cha polisi. Tap, kituo cha polisi barabara. Nikamwambia niache hapa hapa Chandra. Anaambia hapo mtaani makala ndio anakaba hapo, wabongo kibao anakabwa. Naambia Chandra, mimi nataka leo nione wanikabe na mimi. Kesho ndugu yangu fanya mpango uje kuniangalia hospitali Pasmoto huko, kama na mimi nitakuwa nimededi.
Mm.
Chandra anambia poa Ras Kadjole bwana. Basi napanda tena ta ta ta, nateremka. Napita pale pale maeneo yale yale nilofanya tukio lile. Naona pako kimya. Natokeza mpaka nikatokeza nyumba za makala. Sasa Uchandra alinipa kibagalashia. Nilipotoka kule anambia bwana Ras Kadjole hichi kibagalashia ukifika kwa makaladi kitinge. Mimi kweli nilipofika pale nikavua kapelo yangu, tena nilikuwa na socks, nikavua socks nikatia mfukoni nikaweka kibagalashia ile. Saa 6 usiku basi napita mle. Sha, sha, sha. Hamna mtu kwenye nyumba, wapishana na gari tu. Ya, ya. Hivi nikipita hivi waweza kumkuta kaladi mmoja akija kule anaruka ng'ambo ya barabara. Yaani mpishane, we kama uko huku kushoto yawe kulia kule ng'ambo.
Mm. Left and right. Yeye yuko right,
Kama mimi nitakuwa niko kulia yeye atakaa.
kushoto.
Naambia babu kubwa. Mimi naangalia kule mbele ya taa. Unaambiwa cha, cha, pita yale maeneo yote kimya. Watu wamejifungia. Nasikia harufu tu ya madonge na mabangi namopita mle kwenye zile nyumba. Si wako uani ndani ya mashelta humo navuta.
Mm.
Nasikia tu harufu ya bangi, nasema hawa wako ndani. Mimi huyo sasa. Mpaka nyumba moja ya mwisho kuna mfereji, alafu navuka hiyo nyumba, navuka barabara, naingia katika garden, open space kubwa. Hilo garden unaipita ng'ambo ile garden ndo nakuta barabara nyingine, naingia mtaani natokea Rylands supermarket hiyo wanaita Highlight.
Mm.
Unaambiwa nafika katika ile nyumba ya mfereji nakuta machizi wamekaa pale nje kibao na wanawake zao nini, watu
Unakunywa
unaambiwa wote wale waliniangalia, huyu jamaa anatoka wapi huyu? Mimi basi mimi niliwaangalia mara moja tu, nimerudisha sura.
peke yake.
Wenyewe awe awe bro, nikamwambia moja bafwetu. Nomboro sikangaga, nikamwambia pagamisa nomboro. VJ, ananiuliza VJ, nikamwambia 720 my bro, woshe sana.
Pagamisa
Yaani vile alinimwambia okay, VJ wewe nani? Nikamwambia 720 27 hiyo.
27. Mm.
Akanambia salute my bro. Fuka barabarani naingia mtaani kwangu Babsefu. Naenda mtaani kwangu saa 7 kasoro, nabinjuka kikuta, naingia uani. Nachukua moto wangu naurudisha. Yaani Babsefu humo njiani kama nilivyotokea ile barabara kubwa ya Highlight, nimepitana na polisi karibia wa gari tatu.
Mm.
Na nyingine nimezikuta golden plate, gari za polisi zimekaa, polisi wanakula.
Mm.
Yaani Babsefu kama mtu wa kujinyenyea waweza ukasema ugeuke urudi mbio.
Ndio
Lakini ukisema ugeuke urudi mbio na wewe una bunduki tayari, wazee umeshawapa, anakimbia nini huyo?
chance ya nini?
Basi nawapita mule mule, wazee wamekaa na magwanda yao ya bluu wanapiga story shasha, huyo narudi zangu kwa mistari na binjuka kikuta, naingia ndani. Nasema da, hii mimi sitoifanya tena. Sitofanya yani kutembea muda kama huu alafu maeneo ya makaladi.
Tena.
Sitofanya tena hii. Babsefu.
Haya, jamani, Ras Kadjole akasema Bab Seif kwamba hatuishie hapa.
Inshallah.
Wadau wa kipindi cha Maisha Ughaibuni, bado tunasisitiza kwamba tunahitaji michango kwa ajili ya kwenda South Africa, kwenda kuona Gugu letu, kwenda kuona kwa Mr. Lee, kwenda kumuona Jalali, kwenda kumuona nani Ngulego, kwenda kumuona mama.
Mr. Jalali.
Tuna hamu sana kwenda kuijua Gugu letu kwa sababu story
Na pia Mungu akitujalia tutakwenda mpaka katika kaburi la Bunju Wallace.
la Bunju. Haya.
Tutakwenda kwenye kaburi la Bunju Wallace.
Tutakwenda mpaka kwenye kaburi la Bunju Wallace.
Kazikwa mining bag.
Yeye. Kwa hiyo tutaenda kutembelea pia kaburi la Bunju, tutawaonesha jamani kaburi lake Bunju ili hapa. Na kama tutakutana na Ngulego naye yuko hai ndio nini, kama tukimkuta naye amekufa tutaomba kuona kaburi lake. Hata la Bi Mkubwa nao pia tutaomba kuliona pia kaburi lake.
Tutakwenda kumuona. Yoyote yule Babu Sefu utamkuta ametangulia, itabidi twende tukaangalie, tukazuri.
Yoyote tukaangalia. Kwa hiyo kikubwa ni nyinyi sasa wadau. Kuna mdau mmoja amesema yeye yuko tayari kuchangia 100,000. Basi tunaomba ututumie kwa namba yetu 0713 21 24 34 au Vodacom ni 0756 21 24 35. Hiyo namba yetu ya Voda, jina itakuja ni Sefu Suleiman. Na chengine cha kukumbusha, tuna wadau mpaka sasa hivi kujumuika na sisi kwenda South Africa, tumepata wawili. Kuna Manshishi, eti Manshishi. Kuna nani Hashish.
Man hashish.
Na pia kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Babchidi kutoka Dubai. Hashishi kutoka Uingereza, yeye ndo ametuchangia mpaka sasa hivi 700,000. Na kuna wengine pia mnaotoa ahadi, basi naomba ahadi zenu zitimie, muweze kututumia hela ili mradi tuandae safari yetu kwenda South Africa. Kwa hiyo msisahau hilo swala hilo. Na chengine Ras Kadjole, kwa wadau ambao wafuatiliaji
Wadau yani wanaofuatilia kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, mimi nataka kuambia Babu Sefu, yani wasifikirie nayoyasema hapa ya kufikirika au ya kuyawaza.
ya kufikirika.
Ni maisha yangu kamili. Ni maisha yangu kamili na ni maisha yalivyo yani. Unaweza ndio maana nawaambia yani shetani haonekani, shetani ni binadamu Babu Sefu.
Binadamu. Sorry, ha?
Sasa vizuri sana yani tunaomba wadau wachangie, alafu tukawaonyeshe hawa watu kama dada yangu nani.
Nani yule sister nani yule?
Babu Sefu acha we.
Yule ambaye Warda.
Warda. Niwapeleke niwaonyeshe Warda. Na Warda na uhakika atakuwa yuko hai.
Warda.
Sababu umri wake na alivyo, sijui labda vingine vimtokee, kwa sababu ye mwenyewe pia ni gangster, muuza madawa.
Gangster.
Na South Africa hivyo vitu wanauana wenyewe kwa wenyewe obvious.
Ovyo.
Kwa sababu wewe umeshika airport unauza madawa, kuna watu nao jangwa hili wewe unalouza wewe madawa unawanalitaka.
Wanaitaka.
Sasa wanafanya chochote kile, yani unapokutana nao instead au umekutana na watu wao wanakudondosha.
Sasa je, kama tunaenda tukakuta, je, tutaweza kuonana na Warda kweli?
Tunakutana naye Warda.
Eh?
Nakwenda kwao Mrs. Plane.
Si tukafika pale ukashangaa kwa mimi mrangi rangi tena, kwa sababu mrangi rangi vipi huyu?
Hakuna, tunakwenda. Tunakwenda tu kwao, tunakwenda.
Eh? Hivi mimi niki
Yaani kutakuwa na watu wawili watatu kama yule Chara, yule ndugu yake, au sio? Yaani katika hao watatu lazima kuna mmoja tutamkuta.
Sasa je, mimi nikienda mimi rangi yangu mimi kwenye makala inakuwaje?
Wewe ni colored tayari.
Nikienda kwenye watu weusi.
Watu weusi. Watu weusi hakuna shaka, hamna shaka. Hauna shaka kwa sababu wao watajua huyu vipi?
Sitozuriwa.
Huyu bongo mani. Ukaladi lakini ubongo. Kwa sababu sio watakupata unavyoongea.
Ala.
Alafu wewe una mapengo ya hapa. Kaladi wote wana mapengo hapa.
Wanatoa meno.
Ya mbele.
Okay.
Yote hawana hapa. Haya meno ya mbele hawana kaladi.
Kwa mimi kiona naona kadi huyu wa kuchovya huyu.
Wanajua huyu mbongo, wewe huyu mbongo. Umeshaelewa Babu Sefu? Kwa sababu zile tabia zako Kwanza utakususpect, ukiangalia unaona huyu ana matatuu nini, kaladi wote ndio namuona humu kaweka namba Tena kwa rangi hiyo mwingine kaweka mpaka machozi humu.
Lazima tatua nazo.
Humu shingoni ndo kachafuka. Unakuta bongo hapa mtu eti kajichafua na matatuu, ukimuuliza ina maana gani akwambia haya mapambo tu. Sasa unajipamba nini? Wenzio sio mapambo.
Wana maana zao.
Wewe unajichora chora.
Kila tatu na maana yake. Haya wadau, ndo kama hivyo mnaotusikiza katika YouTube, pia msisahau kusubscribe, msisahau kuchoose na kucomment pia. Wadau ambao mnatutuma comment zenu kuhusu masuala ya Ras Kadjole kama leo alivyoajibu vile, na tungependa wengine.
Yaani Mayanga namjua Mayanga. Mayanga ndiyo kweli alikuja Cape Town kutokea Durban, alikuja Mayanga, alikuja Mwesi Jordan, alikuja na Heri ya Kuti. Lakini katika habari zangu nilizozipata, huyu Heri ya Kuti alifariki pale pale, aliumwa, na huyu Mwesi Jordan pia aliumwa, alifariki. Yani alibakia Mayanga.
Tu basi.
Sasa hivi yuko Hanover Park, kuna kitongoji pale Cape Town kinaitwa Hanover Park, ndo anapokaa babu Mayanga. Ni mtu mzima kushinda mimi pia.
Tunaweza tukamtembelea pia.
Yani hao wote ndugu zetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Chitanda, rafiki yangu mkubwa, nimesoma naye shule hapa hapa Bongo naye. Chitanda na ndugu yake anaitwa Niga. Yani hao Babu Seif tunaenda tunawatembelea tu ndugu zetu na hawana matatizo. Huyu Chitanda nilipata taarifa alipigwa risasi pale pale Cape, naye sijua mtu wa kuuza nini. Alipigwa risasi akakaa hospitali akapona. Sasa jiulize, mtu kama huyo kaja katoka Bongo, yuko fresh na amani ya kibongo, kapigwa risasi bila sababu, watu wanataka kumpokonya jangwa lake. Wewe unafikiria Babu Seif anabadilika vipi? Na anakuwa na huruma eh?
Lazima na roho mbaya. Lazima na roho mbaya, hata kama ni mimi. Shapigwa risasi lazima kidogo roho inabadilika.
Unaona bila sababu tena, yani watu tu wanataka.
Lakini katika yote tisa, katika story leo hii ya kiganja hichi, yani nilijisikia mpaka vibaya.
Babu Seif Ngulego sio mtu mzuri, sio mtu mzuri.
Ngulego ni mtu mwingine kabisa.
Yani mimi siku ile alionisababisha Ngulego
Mpaka kula kiganja.
ilikuwa nimempima, lakini nilivyomuona kachukua ile bastola chini, nikajua hii hapa huyu sio mtu mzuri, kuna jambo anataka kulifanya hapa.
Kwa hiyo leo hapa nitapigwa basola. Atatuua huyo. Kwa hiyo kuna bora hivyo hivyo
Hem, ngoja tuende naye sawa, yani ili tuwe ndugu, yani kama yeye anavyotaka tuwe ndugu wa damu.
wa damu.
South Africa na vitu vya ajabu brother, kama kundi la 28 unapoingia katika kundi lile Babu Seif,
Lazima ufanye mauaji.
27 mauaji, 28 vile vile, yani mtu anakuja, wewe si rafiki yetu bwana, unataka kuwa rafiki na sisi, hem tuenze tu hivi kidogo,
Anakupa bastola ua
bwana mpige yule pale risasi.
bila sababu yote.
Yani tuone kwamba wewe unaweza kama tunayafanya sisi, sio tunatembea na wewe kumbe wewe hupo kama sisi.
Sisi kama sisi.
Utakwenda kukaa huko wewe unatuadisia sisi bwana wale watu wabaya, lakini na wewe ukiwa umefanya lile tukio huwezi kusema
Huwezi kuhadisia. Sawa sawa. Kwa hiyo Ngulego ndio maana kwa
hiyo 20. Yani anataka kuona kwamba kweli hawa ni ndugu zangu, kweli hawa wanaweza kawa wako na mimi kweli.
inaekata siku zile ile nyama alikuwa anakula kule ilikuwa ni nyama ya mtu vile vile.
Ile mwanzo siku ile akawa analazimisha.
Ilikuwa labda ile paja ile
Mimi pia nikawa nahisi kwa nini analazimisha nyama, mbona siku zote haijawahi kutokea hivi? Mimi ndio nilikuwa nanitia wasiwasi. Na hivi sio vitu nadhani kwake, sio vitu vya mara moja, yani vitu vya kujirudia rudia anavifanya.
kujirudia rudia. Yaani kashazoea kula nyama ya mtu.
Anafanya vitu hivi alikuwa. Mimi hicho ndo nimegundua, huyu anafanya vitu hivi. Na sababu yake kubwa anakuambia. Pia kuna siku nilikaa nikamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Babu Seif nitakuja kuhadisia baadaye.
Haya jamani, tutakuja kuhadisia baadaye vitu vingine kwa nini anafanya hivyo. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa. Watu wa YouTube channel yangu kwamba jamani, tuko watu wengi karibia watu K1.7, K1.9 huko watu mko wengi, mkichanga hata shilingi 5,000 tano katika watu 500 tuna hela nyingi sana. Mkichanga 5,000 tano tu, 5,000 tu ukajikiba, tuchange 5,000, 5,000 tano kwa watu 1,000 tu, basi tuna hela nyingi sana. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kutoa ni moyo, chochote ulichokuwa nacho tunakukaribisha, lete tuchangie, tutakipokea pia.
Sina cha zaidi kwa leo, tunaishia hapa. Usisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment na kushare pia, share kwa watu tofauti tofauti ya.
Wengine sio. Assalamu alaikum warahmatullahi.